Sawa, as normal as usual kwenye CLOUDS ya Clouds TV, mtu mzima Simple the Boy ni moja kati ya washikaji ambao wao kazi yao ni moja tu, kupita kiwanja kwa kiwanja, chocho kwa chocho, yani ndichi kwa ndichi, ku make sure anakutana na story zote kubwa, alafu tunazipata hapa kwenye CLOUDS ya Clouds TV. Sasa moja kati ya watu ambao Simple the Boy kakutana nao vizuri kabisa ni mtu mzima mnyama TID. As you know, ukikutana na TID kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea, story nyingi sana, na Simple kwa sababu yupo tayari na TID wana mengi ya kushare na sisi. Kwako Simple hapo ulipo pamoja na TID.
Bana, moja kwa moja tena hapa hapa nilipo nimekutana na mnyama huyu hapa, kama unavyoona kichwani. Sitaki kusema ni nini ambacho kimefanyika, lakini kwa kauli moja tu, kichwani ni nini kimefanyika? Koko.
Itakuwa kokoto tu.
Eh bwana, happy new year bro.
Same to you, blood.
Uko fresh kabisa.
Sijakuona siku nyingi toka ile post yako ulivaa pensi moja. Unajua mapensi nyanya eh? Hadi Lama akamwambia aje nani Dr. Abbas ile pensi la Don't do that again, man.
Umeniua hadharani mzee wangu.
Ah, sijakuwa. No, come on man. Wewe siku zote una dress vizuri, unanipeleka mpaka jamaa yule wavunja bei anaitwa nani, Fred. Fred ana manguo makali na yeye.
Yuko vizuri ya, yuko vizuri.
Sema sio lile pensi.
Ulitaki lile. Eh bwana TID, 2020 kwa upande wako ilikuwaje kidogo tu, na utuambie nini ambacho unakiona kwenye 2021?
Mimi nafikiri 2020 nilifanya vitu vingi sana. Nilirekodi series, nikatengeneza kipindi changu, nikaandaa mazingira ya kufanya the anniversary, nikaingia kwenye Uni Talent Show. Sasa nafanya tamthilia yangu. So whatever I did in 2020, 2021 ndo inaanza kuonekana. So there'll be a lot of TID in 2021.
Girlfriend Part 2?
Mapema sana. Mapema sana, lakini kuna kitu ambacho kitakuwa similar to Girlfriend Part 2. Kufanya Girlfriend Part 2 kwanza ni gharama kubwa, rafiki yangu. Nilienda tu Tanzania Board of Films, sio ndo hiyo nimekosea?
Uko sawa.
Nikaona tu kuregister ile yenyewe tamthilia ina kosi 500,000.
Eh bwana, wewe umeshiriki kwenye hiki kitu na umeshafanya mambo ya uigizaji. Unaionaje hii industry tunapoelekea?
Mimi nafikiri sasa hivi ni the right time. Sasa hivi tunarudi kule sasa. Whatever happened in CLOUDS TV. Watu hawajatoka kwenye maudhui wala nini. Walitengeneza series za mwanzo kabisa zikaenda DSTV. So mimi I'm going back to the real life. Turudi kule tu kwanza.
Nisikuchoshe sana. Sho Madjozi tumeona amepewa ubalozi wa mambo ya utalii na nini na vitu kama hivyo, wakati mnyama ambaye anatengeneza jina la mnyama yuko hapa. Of course inaweza ikawa ni kitu kizuri kwa sababu yeye pia anaongea lugha ya Kiswahili. Wewe binafsi yako nini ambacho unatamani kukisema pia kwa wizara na nini na mashavu ambayo amempa Sho Madjozi?
Mimi kwanza, mimi lazima niwe mzalendo. Mimi kwanza ni mzalendo na I'm always protecting our rights and our music. Sitaki mziki wetu upoteze concentration. Sho Madjozi kuwa balozi wa TANAPA, atawakilisha Serengeti. But my point of view is this. Okay, Sho Madjozi ni balozi wa Serengeti
Utalii in short.
kutoka Tanzania. Sho Madjozi ataenda kuongea na Oprah Winfrey. Oprah Winfrey kitu cha kwanza atamuuliza Sho Madjozi, "Where are you coming from?" Atasema, "Oh, I'm coming from South Africa. I used to stay in Tanzania." Kwa nini hajamuuliza, "Why do you speak Swahili like Tanzanian?" It will never come. So mimi naangalia hapo the consequences. Sho Madjozi is a South African, anajua Kiswahili. Hapa hapa Bongo sasa kuna Waswahili kibao. Can I have a minute?
Yo, of course huyu hapa ni TID kama ulivyomsikia, na hayo hapo ndio ya kwake ambayo yanakufanya pia una enjoy. Hii hapa ni CloudsE, kama nilivyokuambia ni kwa ajili tu ya wewe kukufanya uburudishe moyo wako pamoja na macho ambayo ananitazama sasa hivi. Mimi naitwa Simple the Boy. Check it out yo.